Kwenu ulikozaliwa wewe, Mungu amekupa neema ya kuanza kuteka. Hata kama ni kwenu, ni kijijini, ni kwenu. Haijalishi kuna nyumba ya aina gani, ni kwenu. Haijalishi kuna mazingira gani, ni kwenu. Haijalishi kule kwenu kuna hali gani, ni kwenu. Haijalishi kuna ukame, kuna manono, ni kwenu. Ni kwenu. Na sitadharau kwetu kwa sababu niko mjini. Kutabaki kuwa kwetu. Kwa sababu kupitia ile nyumba ya baba na mama inanifanya mimi nikue. Imenifanya mimi niwe hivi nilivyo leo. Kwa hiyo ni akili yangu sasa, kama Bwana ameshanipa nchi, inabidi nitafute mbinu za kuwafanya wazazi wangu watoke katika mazingira yale. Ni nani? Ni mimi. Oh my goodness. Wakati Yusufu amekaa akaanza akapata ufalme akawa waziri mkuu, nini alichokifanya? Alimbakisha Yakobo kule kule? No, alisema nileteni baba yangu hapa, baba yangu wale manono yangu, na hapo baraka zake zikaendelea kuwa. Kwa sababu gani? Hakudharau hata mwanzo mdogo wa baba yake.